Kazi zako, ulishawahi kukutana na any dangerous animal encounter?
Yes, mimi miaka ya nyuma nilikuwa 2009, 2010 nadhani, tembo alishawahi kupiga gari ubavuni Tarangire. Kwa sisi gari letu linaenda spidi, kwa hiyo Ngorongoro itachukua nusu saa utakuwa umeshafika, na tutatumia nusu saa kuangalia Ngorongoro Crater na kurudi Arusha. Ufaransa kwa mfano wanapata wageni sasa hivi tunaongelea milioni 100 kwa mwaka.
Wow.
Kwa mwaka jana wanapata wageni milioni 100 Ufaransa.
Wow.
South Africa walipata milioni 8. German ndo wamefunika kwa haraka haraka kwa ukaribu, ili tutoke story short, wamepata kama milioni 433 hivi.
Sheesh.
Sasa ukiangalia kikubwa kinachofanyika kwenye hizi nchi, cha kwanza
Welcome back to the Safari Podcast. Sasa bro, tumeongelea vitu kadhaa hapo nyuma. Nataka tuongelee misconceptions about safaris in Tanzania. Watu wanakuwa nilikuwa na dada mmoja hapa kaniambia kuna watu wanauza trip ya kwamba unaweza ukafanya park tatu ndani ya siku moja, Serengeti, Tarangire, wapi, ili tu amlete mgeni, alafu mgeni akija ndo anamwambia, "Oh, we need time" na nini na nini. Sonyo alikuwa anaongelea swala la kwamba tour operators wanatakiwa waanze kama tour guides ili wajue ile mikiki mikiki, umbali na nini, au hata kwenye hizi low season wao wanaenda kuangalia hizo sehemu. Wewe unaongeleaje kuhusiana na masuala ya misconception ya safari kukutana na wageni, for example?
Ni swali zuri na nimekuwa nikiona hicho kitu kabla hata sijaanza utalii.
Yes. Sawa sawa.
Miaka ya nyuma wanasema mgeni alikuwa anakuja anaulizia Ngorongoro, anaambiwa Ngorongoro utakupeleka ni kwa sisi gari letu linaenda spidi, kwa hiyo Ngorongoro itachukua nusu saa utakuwa umeshafika, na tutatumia nusu saa kuangalia Ngorongoro Crater na kurudi Arusha.
Wow.
Na kuna baadhi ya wageni walikuwa wanakubali na wanatii, kipindi hicho information bado zilikuwa hazipo nyingi.
Hazipo nyingi.
Sasa watu wanapakia mgeni kwenye gari alafu wanampeleka mgeni unafahamu Ngaramtoni, Kilima Shaba, wanaita Kilima Moto au Kilima Shaba, something like that.
Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo mgeni anaenda anapandishwa pale, anaambiwa hii ndio crater.
Wow. Eish.
Baada ya kuzungushwa kidogo kwenye yale mashamba wa Masai pale, anamaliza, anaambiwa leo wanyama wameondoka, lakini kesho watakuwepo. Mgeni anasema no, nilikuwa na siku moja tu. Anarudishwa Arusha, anaambiwa asante, ameshatoa hela yake, ameliwa.
Sheesh.
Ndio watu wanamwambia umeona simba, anasema no, lakini sehemu ilikuwa ndogo, anasema no, hiyo sio crater. Baadaye tukaja na information nyingine ambazo by then ilikuwa ni walikuwa wanatumia Land Rover na vitu kama hivi. Haya, sasa tukaja na hizi teknolojia, sasa hivi tuna Google na vitu kama hivyo, kwa hiyo watu wana hizi information.
Sawa sawa.
Hivyo vitu vinatokea kuanzia miaka ya nyuma sana.
Sawa sawa. Very true.
Lakini mimi nataka kuuliza kitu kimoja, kwa sababu kile kinachotokea kinatokea ndani ya jicho la serikali. Serikali yetu ni pana sana, serikali yetu ni kubwa sana. Watu wengi ambao wanataka shortcut ndio wanafanya vitu hivi. Sasa kama mtu anaweza akachukua hela ya mgeni alafu akamdanganya mgeni, akachafua jina la nchi. Na hii ninaongelea, naomba nisiongelee tu Tanzania, naomba niongelee kwa upana, kwa sababu ndio sisi sasa hivi tunatakiwa tulinde nchi yetu, ndio sisi tusimamie utalii.
Kabisa.
Ukisema vijana ndio sisi, kizazi ndio hichi, ndio sisi.
Kabisa. True.
Kwa hiyo tusimame pamoja, tusimamie utalii wetu. Mtu anapofanya kosa la namna hiyo, si mtu wa kujadiliwa kupelekwa tourism na kukaa kikao ambapo atadaiwa hela ya mgeni atarudisha, kesho atafanyia wageni wengine. Kuna baadhi ya watu nawakumbuka, siwezi kuwataja kwa majina, wanahama mikoa tu, wanapiga tukio Arusha, wageni wamelalamika, amekamatwa, kama amelipa hela mgeni, anaenda Zanzibar. Anapiga tukio Zanzibar, mgeni amelalamika, anaenda Mwanza. Hao watu tunaojua. Kwa mimi ningeomba serikali isidili na watu ndani ya nchi tu. Na hichi kitu nataka kukiongelea pia, nitaendelea hapo mbele kuhusiana na marketing.
Sawa sawa.
Mtu anapokosea kwa kosa la namna hiyo, kwa sababu hii ni kuchafua nchi, ni kibaya sana katika maisha yako, awe fuzo.
Nafikiri tunaishi kwenye nchi ambayo is democratic na kuimpose vitu kama hivyo vya kufanya labda kuwaadhibu watu physically, I don't think it's right.
Sawa.
Sidhani kama inaruhusiwa, lakini kwenye swala zima la kuweka fines, la kuweka jail time, kwamba huyu mtu anajua kabisa kwamba nikifanya hili kosa la kumwibia mgeni hela nitakaa magereza labda miaka 2.
Bro, naomba nikwambie kitu.
Ndio.
Najua tu ni vizuri kufuata sheria na ni vizuri kwa kila jambo haki itendeke, kwa sababu unaweza ukahisiwa pia umedanganya mgeni, si kweli, ukaenda ukashikwa na watu wasiojulikana vitu kama hivyo, ukahojiwa. Lakini mimi nimesafiri nchi za watu, nchi za watu unatembea mchana, sawa, kama mtalii, achana na wao kwa wao, kama mtalii Achana South Africa, pia naongelea nchi zilizoendelea.
Mm.
Unaweza ukaacha laptop hapo pembeni ukakaa hapa unaangalia barabara inapita namna hii mpaka unachoka, unageuka laptop yako kwa vile vile, hamna mtu amegusa, hamna amezima, hamna aliyekuambia sogeza, unaichukua unatembea kama mtalii.
Sawa sawa.
Na siku moja niliwahi kuuliza, nakumbuka ilikuwa ni nadhani ni ilikuwa ni wapi, sikumbuka kama ni Thailand, kama sio Thailand itakuwa ilikuwa ni Indonesia kama sikosei.
Mm.
Nikauliza, mbona hapa sioni mtalii akipata tatizo lolote? Wakasema bro, ambao ndo watu kama wasiojulikana, wakasema kuna kikosi na hakuna mtu anajua sura za hao watu.
Mhm. Mm. Mm.
Ukiibia mgeni, ukidakwa, familia yako umeiaga.
Mm. Mm. Wacha.
Kwa hiyo utaona watalii wanaenda, na ndio maana unapata watalii wengi. Ukiangalia mnaita statistics.
Mm.
Statistically Ufaransa kwa mfano wanapata wageni sasa hivi tunaongelea milioni 100 kwa mwaka.
Mm. Mm. Wow.
Kama mwaka jana wanapata wageni milioni 100 Ufaransa.
Wow.
South Africa walipata milioni 8.
Mm.
German ndo wamefunika kwa haraka haraka kwa ukaribu ili tutoke story short, wamepata kama milioni 433 hivi.
Mm. Mm. Sheesh.
Sasa ukiangalia kikubwa kinachofanyika kwenye hizi nchi, cha kwanza wanaita safety ya mtalii.
Mm. Mm. Fair.
Safety sio kwamba ameanguka na gari au tu amepita hapo amegongwa amefanya nini au ameliwa na mnyama.
Mm.
No, safety ni kwamba hakuna complaint inayotoka kwa mgeni dhidi ya raia wa pale kwamba nimeibiwa, nimedanganywa, nimefanywa nini, hakuna.
Wa pale.
Na akitokea huyo mtu akimtrack kwenye kamera, huyo mtu atakaonekane tena kwa miaka mingi sana.
Mm. Mm. Kwa sababu niliona hata Thailand wanaita tourist police na wako kabisa nje, wanao hadi vituo vyao vidogo kuhakikisha kwamba watu hawaibiwi, na mpaka saizi wanao hadi vipindi vya kwenye TV ambavyo vinaonyesha kile kikosi cha tourist police kikiwa kinafatwa na mbanga zake shida na nini.
Sawa sawa sawa
Sasa tumetoka huko, nataka saizi twende ukiwa Serengeti.
sawa.
Kuna clip tunaziona mtandaoni, tembo anadondosha gari, tembo ameattack nini. Je, wewe kwenye kazi zako ulishawahi kukutana na any dangerous animal encounter?
Yes, mimi miaka ya nyuma ilikuwa 2009, 2010 nadhani, tembo alishawahi kupiga gari ubavuni Tarangire.
Mm. No. Sana.
Tarangire.
Mm.
Na nisijui kwa sababu kilichotokea ni kitu ambacho nilitegemea angekifanya simba, kwa sababu nimebanwa na mkojo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Tulikuwa tunaenda kula pale Matete, nikapaki gari Serengeti ndogo pale kwenye ile kona ya mwisho kwenda Matete.
Uh-huh. Mm.
Nikashuka nikakojoa, nilikuwa nimebanwa sana.
Mhm.
Nikashuka nyuma ya gari pale, nikamwambia wageni na kidogo napunguza mafuta, nikakojoa pale rrr, nikarudi kwenye gari.
Mm. Mm.
Akaja tembo dume speed kutoka kichakani, hivi vichaka vya chini hapa usawa wa nani wa Matete.
Mm.
Akapiga gari kwa nguvu sana upande wa kushoto. Lakini nikajiuliza huyu tembo atakuwa amehisi nini kwenye mkojo wangu, kwa sababu unajua sikuwa na claim territory na hata tembo sio territory kusema kwamba ana claim territory yake.
Mm. Kabisa. Eh.
Hivi tunaviona kwa simba, chui na nini.
Ni species tofauti eh.
Kweli alipiga gari na wageni waliogopa sana, lakini baadaye nikajaribu kuelezea, tukajaribu kuchambua inaweza ikawa nini kwa pamoja, lakini hatukupata jibu.
Mm. Na wewe kama guide ukitokewa na situation kama hii, how do I handle that trip kumhakikishia huyu mgeni ataendelea kuwa safe na safari isiishie pale?
Unajua watu wengi hawafahamu, lakini naturally wala hatufundishwi.
Mm. Mm.
Tour guide ama professional tour guide ni kama mhudumu wa ndege.
Sawa sawa. Sawa.
Unajua mhudumu wa ndege anaweza rubani akamkonyeza akamwambia ndege inaenda chini tunakufa wote.
Mm.
Lakini mhudumu wa ndege akafungua mlango wa abiria akaja akasema, jamani guys, naomba wote muangalie chini mshike masikio, tunaomba tusale kidogo kwa sababu hali ya hewa sio nzuri, kuna tablet hizo mnaita tablets au nini za hapa na pale, tablets za hapa na pale.
Mm. Mm. Hitilafu. Mm. Turbulence, yeah.
Kwa hiyo msio na hofu, lakini najua kabisa tunakufa, tunaenda kufa.
Sawa.
Kwa hiyo sisi huwa pia tunakuwaga natural. Simba anaweza akaja anamnyokea mgeni, lakini wewe ukamnyokea simba na unajua kabisa hii ni hatari, mimi naweza nikafa au tukafa wote na mgeni, lakini unamnyokea simba afu unamwambia mgeni it's okay, it's alright, it's alright, lakini ndio unasema du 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 du, hapa tulikuwa tunakufa wote.
Mm. Mm.
Umeona bana?
True, yeah.
Na watu wengi siku hizi wamekuwa wakiongea hata kwenye mitandao ya jamii, naona watu wanadhani wanafahamu sana wanyama wa porini, lakini sivyo.
Mm.
Wanyama wa porini hatuwafahamu, hatuwafahamu hata kidogo.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kwa mfano tunasema sisi binadamu wamekuja miaka mingi sana baada ya tembo. Kwa hiyo sisi tumemkuta tembo duniani.
Mm. True.
Sasa ukichambua tabia za wanyama wa porini mara nyingi zinakuwa ni tunasema very unpredictable.
Mm. Mm.
Huwezi ukampredict mnyama wa porini. Sasa hivi anaweza akawa hivi, baadaye akawa vile. Mimi nimewahi kupaki gari Serengeti katikati, mgeni alikuwa anashuka na kojoa, dada mmoja wa Kikanada alikuwa anaitwa familia Daugela's family.
Akakubalikia.
Nikasimamisha gari, nikaangalia kila mahali, majani yalikuwa marefu kipindi cha ukame. So unajua sharubu dume manyoya yake yanafanana na majani kabisa kipindi cha ukame.
Na majani kabisa, yeah.
Nikaangalia vizuri, tukapiga kelele kidogo pale papa, hakuna kitu chochote. Nikaangalia tena nani peupe, karibia na mawe meupe kule. Nikamwambia mgeni shuka, iko na kutoka barabara ya Sopa kuja mawe meupe. Nikamwambia unaweza ukakojoa tu hapa, hamna shida yeye.
Hamna shida, yeah.
Yule sister akaenda akakojoa, akamaliza akarudi. Alikuwa anaitwa Mage Daugela, namkumbuka kwa sababu alikuwa anakufa mbele yangu. Amerudi kwenye gari, amefunga mlango ti pale alipokojoa hamna hatua mbili. Simba dume akanyanyua kichwa namna hii. Akaanza kunusa ule mkojo wake hapo, hata hajapiga hatua moja, yani kwamba amelala hapo dada alipokojoa.
Na nyinyi hamjamuona.
Hatujamuona na kufanya chochote, na alitusikia kwa sababu ni gari, na tulikaa pale muda mrefu, tulipiga kelele kwa muda mrefu kidogo, yeye angalia huku na kule, fanya fanya kama kuna kitu kinanyanyuka ni hakuna. Nikamwambia hapa tuko salama. Umeona? Kwa hiyo Mungu anatusaidia, na wanyama wangekuwa after us, Serengeti kusingekuwa na mtu yoyote sasa hivi tunavyoongea, watu wa makambini wangekuwa wameliwa wote.
Ni kweli. Yes. Wangetuzuia.
Yaani tungekuwa hatuna tunachofanya porini. Kwa hiyo
Basi